Ofisi zote kuhakikisha kwamba zinasimamia zile taasisi zilizo chini ya hizo wizara, kuhakikisha kwamba wanafuata ule mwongozo na waraka namba 2 wa mwaka 2010, wanawasilisha taarifa katika ofisi ya Rais Utumishi. 2, sekretarieti za mikoa kuhakikisha zinasimamia mamlaka za serikali za mitaa katika kutekeleza mwongozo huu, yani mwongozo na waraka namba 2 mwaka 2014 na uwasilishaji wa taarifa za kila robo mwaka. Kumekuwa na tatizo la kutopokea hizo taarifa kwa wakati. Sasa ni rai ni kwamba RS zote wasimamie zile serikali za mitaa kuhakikisha kwamba wanawasilisha hizo taarifa kwa wakati za robo kila mwaka. 3, kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo watumishi juu ya namna ya kudhibiti VVU, UKIMWI na magonjwa yasiyoambukiza mahali pa kazi. 4, kuteua ama kuhuisha kamati za udhibiti VVU, UKIMWI na magonjwa yasiyoambukiza mahali pa kazi katika taasisi zenu na kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati ili watekeleze majukumu yao kikamilifu. 5, kuteua na kuwajengea uwezo waratibu na waelimisharika watakaotekeleza afua za udhibiti wa VVU, UKIMWI na magonjwa yasiyoambukiza. 6, ni kuhuisha takwimu za watumishi wanaoishi au waliojiweka wazi wa VVU, UKIMWI na magonjwa yasiyoambukiza na kuziwasilisha Ofisi ya Rais, Menejimenti Utumishi wa Umma na Utawala Bora. 7, ni kutenga bajeti kwa ajili ya kutekeleza afua mahususi za kuimarisha afya ya akili, msaada wa kisaikolojia na kijamii kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo katika hayo maagizo 7 yaliyotolewa, basi tuhakikishe kwamba yanapata kutekelezwa. Ndugu washiriki, Ofisi ya Rais, Menejimenti Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kama msimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma, itaendelea kushirikiana na taasisi zote za umma nchini kusimamia masuala ya anuwai za jamii na kutoa mafunzo kwenye kamati kwa waratibu na waelimisharika watakaoteuliwa na kuratibu afua hizi katika taasisi zao.